Baraza la wazee wa Njuri Ncheke wamekashifu kundi moja la watu kutoka mkoa wa Igembe ambapo wanasema wanapotosha watoto wadogo.
Ile mambo ya kutahiri watoto wachanga inafanya hata wasiende shule, na hiyo ndio ile kazi wazee wa Njuri wanafaa watoe wafanye. Naye anaenda kinyume na vile wazee wa Njuri wanataka taifa letu ama watu wa Igembe. Sisi tumebaki sana nyuma kimasomo, na hiyo ndio yeye kama kiongozi huyo ndio anafanya watoto wengi waache shule, kwa maana wametahiriwa, na anataka kuona ngurubu ambayo wanafuatana naye. Ikawa sasa ni challenge kwetu ati tunataka watoto waende wakasune miraa, lakini wanafuata Ramu.
Anatahiri mtoto wa standard 4. Ile kitu inasangaisha sisi, tunasema tunalaumiwa na dunia hii. Inasemekana mahali watoto wadogo wanakata miraa, na miraa si hasara kukata, inakata watoto wadogo zaidi katika community ya Igembe. Tunasema tutaelekea wapi? Kuita yeye kuuliza hakuna majibu.
So Wameru wenzetu, mkiona hao watu wanafanya hivyo, hawajui wanafanya nini, na baadaye mtawaona, mtaona hiyo Njuri wanajaribu kupigana nayo, mtaona maisha yao ya baadaye itakuwaje. So wasione Njuri si hii, Njuri si ya Wameru tu. Naona wanajaribu kutayataya kutapatapa hapo Meru. Tutaita Njuri yote kutoka Tharaka mpaka Isiolo, na watu yote wa Njuri tutakutana, mtaona vile tutafanya hawa watu.
Wanalalamika kuwa pia wanahusika katika kukata miti iliyo na umri wa zaidi ya miaka 300.
Kuna miti iko Thitha, na hiyo miti ni ya miaka karibu 300 na kitu.
600.
Wakati watu walilalamika kuja kwa ofisi ya Njuri Ncheke kusema kuna miti inakatwa, tukasema tutaenda huko kuona hiyo miti vile inakatwa. Hapo sasa ndio alitorokea kwenda Tigania kutafuta wakora wengine ndio wamsaidie. Kama wazee ndio wanachunga hiyo msitu na wao malize misitu. Na wakati tuliambiwa ni kama miti 15 imekatwa, na hiyo ni miti kubwa, na hiyo ni miti ya kienyeji. Na unajua kama Njuri imekata miti, sasa kweli nani hatakata? Na ujue miti hiyo kukatwa, hata mimi mwenyewe ukiniambia chukua mbao moja hiyo miti, mimi siwezi chukua, sababu hiyo ni laana.
Hawa wamekuwa ni wazee wa Njuri Ncheke wakikashifu wale ambao wanavunja sheria na utamaduni wao. Nikiripotia NTV Mashinani kutoka hapa kaunti ya Meru, jina langu ni Sam Wanyoike.